Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Yeah, niliingia katika mziki kwa style ya kurap. Mimi nilikuwa na rap. MR BLUE alikuwa na rap before hajaanza kuimba. Yeah, ni rap ilikuwa imetake over. Ilikuwa ni kipindi kile kile katika changamoto za mziki. Wasanii, unajua Bongo Flava ilikuwa na vita kidogo ndani ya Bongo Flava. Vita iliyokuwepo ni kwamba wasanii wa HIPHOP walikuwa wana msemo wao, walikuwa wana msemo wanasema kwamba mimi siimbi Bongo Flava. Nadhani huo msemo tushausikiaga. Sio kwamba nataka kudisrespect watu ama without due to the respect ambao nawapa, ni waelewe maana ni kwamba mziki wote ambao unafanywa Tanzania ni Bongo Flava, ni flavor za kibongo. Lakini kuna mziki wa kizazi kipya. Mziki wa kizazi kipya sasa ndio sasa including sasa wow, vijana wa sisi. So hata Singeli nao ni kizazi kipya vile vile, though ni part of Bongo Flava. Kulikuwa kuna msemo huo kusema kwamba mimi siimbi Bongo Flava zamani, lakini ndani yake kuna HIPHOP ndani ya Bongo Flava. Kwa Bongo Flava siwezi kusema kwamba imezaa HIPHOP, lakini HIPHOP kwa sababu ndio ilianza kutrend Tanzania. Sio tu Tanzania, Afrika Mashariki. Wasanii wengi zamani walikuwa waimbi, walikuwa na rap na ma legendary waheshimiwa sasa hivi kama Sugu, Professor J, pia kuna Kwanza Unit nakumbuka. Hata role model wangu AY pia alikuwa na rap. Vile vile nani, watu wengi walikuwa na rap. Hata mimi pia niliingia katika mziki kwa style ya kurap. Mimi nilikuwa na rap. MR BLUE alikuwa na rap before hajaanza kuimba. Yeah, ni rap ilikuwa imetake over. So Bongo Flava ambao ni mziki wa kizazi kipya huo ukaja uka penetrate katika miaka fulani hivi, ambapo Brother Dully alikuwa anaimba, sawa eh? Nakumbuka Dully alikuwa anachana zamani, lakini Brother Dully alikuwa anaimba, ila mziki bado ulikuwa hauja penetrate ile ukafunika HIPHOP. Unaelewa? Ila HIPHOP ilikuwa inaendelea kufanya kazi ina iko juu. Kipindi kile nakumbuka Dully Sykes alifanya nyimbo na Mheshimiwa Temba, bado HIPHOP iko juu, ile nampenda yeye ndio yeye. Yeah. Kwa hivyo ni nyimbo ambayo ni historia ambayo ilikuwa ina changamoto fulani hivi. Ilikuwa kama kuna kawivu fulani, na kama sitaki nataka vile vile kalikuwepo. Kwa sababu Bongo Flava ilikuwa yani ili uweze kupenetrate zamani lazima urap, lakini sasa ikaja ikafika kipindi mziki wa kuimba sasa ukaflip mziki wa rap. From there sasa ukiimba ndio unatoka sasa, ukichana labda uwastue sana watu, yani watu wakubali yani kwamba tumekukubali. Kwa hivyo from there sasa ndio tulikuwa na rekodi My Everything. My Everything nimerekodi muda mrefu sana katika studio ya Fish Club ya nani, Lama. Kwa Lama alitengeneza beat, alivyo create beat ile nikawa sina hata cha kuimba kiukweli. Nilikuwa katika studio yake na nakumbuka My Everything tulifanya tu hapo hapo studio, hapo hapo tu ndani. Alivyokuwa amepiga ile, Na mimi nikaanza nikapata pata kamzuka kidogo nini, nikaingia nikaanza nikarekod. Kurekod kama idea, nikamwambia unaonaje tu, akaniambia bwana Ali una haraka gani bana? Rama unajua anapendaga sana muziki. Rama anaweza kusema katika watu machizi muziki, Rama pia ni mmoja wapo. Aliniambia vipi, mbona fresh tu wewe kaa hapo andika nikuletee peni na karatasi. Maana Rama anaweza kukulazimisha kabisa, vipi nikupe peni na karatasi uandike? Anataka tu tufanye kazi. Kwa alivyoleta peni na karatasi na mimi nikaweza kuipokea, nikaanza kuandika. From there nikaanza kuvuta tu ile feeling jinsi gani ile nyimbo na track ambayo ametengeneza Rama ita mean katika, italeta maana katika mziki ambao unafanya. So ilipelekea mimi kuandika My Everything, na niliandika katika feeling zote na mahaba yote. My Everything ni favorite yangu. Na watu wote wanaijua. Nitaimbia kidogo lakini si sana. Si sana. Yeah. Hatari. Ilikuwa usiku wa jana, asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha isiyo kifani. Kidogo nilishtuka simu ilipoita, nilipokea kasikia nalia, akashindwa hata kuongea, akahisi oh. Ilikuwa usiku wa jana, asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha isiyo kifani. Kidogo nilishtuka simu ilipoita, nilipokea kasikia nalia, akashindwa hata kuongea, akahisi msiba ndo umefika, aka my everything, my everything, my everything, my everything, oh, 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 my everything, I love you, my everything, my everything.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.